Waliosoma ni wengi, tunawaona machoni, wanafanya kazi nyingi mijini na vijijini, pia wanajiajiri kwenye kazi mbalimbali. Hongera Wizara ya Elimu, juhudi zenu zinaonekana.
Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, wakurugenzi sote tuliopo hapa, ndugu waandishi wa habari, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa kuja katika mkutano wetu ambao lengo la mkutano huu ni kutangaza wanafunzi wote ambao wamepangiwa kuingia kidato cha tano ambao walifaulu mwaka 2022 katika mitihani yao ya taifa ya kidato cha nne kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar inatangaza kuwapangia skuli wanafunzi waliofaulu kuingia kidato cha tano mwaka 2023. Jumla ya wanafunzi 5346 wakiwemo wanawake 2990 na wanaume 2356, kati yao Unguja wanawake 2248 na wanaume 1621 na Pemba wanawake 742 na wanaume 735 wanategemewa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Wizara kwa mwaka huu 2023 imeongeza vituo vipya vinne kutokana na kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi katika kidato cha nne, vikiwemo vitatu vya serikali ambavyo vitachukua tahasusi ya science na kimoja cha binafsi kilichoombwa kupatiwa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano tahasusi ya sanaa. Kwa hiyo vituo hivi vinne, vitatu tumeongeza sisi serikali, lakini kwa upande wa sekta binafsi kuna skuli ya binafsi moja iliomba wapangiwe wanafunzi kwa ajili ya masomo ya sanaa. Skuli zote za tatu kwa upande wa serikali zitachukua tahasusi za science na skuli hii ya moja private itachukua wanafunzi wa sanaa. Wizara imeamua kuwa skuli ya Hamamni iwe skuli ya sekondari ya juu pekee. Skuli ya Hamamni ni katika vituo vitatu vya serikali ambapo tumefungua. Kwa hiyo itafunguliwa skuli ya Hamamni kama skuli ya advanced 2, yani skuli ya sekondari ya juu, na hakutokuwa tena na form 1, form 2, form 3 na form 4. Skuli ambazo zimefunguliwa vituo hivyo vipya ni kama ifuatavyo: Skuli ya sekondari ya Hasnu Makame mkoa wa Kusini Unguja, skuli ya sekondari ya Mkwajuni mkoa wa Kaskazini Unguja, skuli ya sekondari ya Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja na skuli ya sekondari Nyuki ambayo hii ni private ambao wameomba kwa ajili ya mchepuo wa sanaa. Wanafunzi hao wanatakiwa kuripoti katika skuli zao rasmi tarehe 10 mwezi wa 7 2023 na kuanza kwa masomo yao rasmi. Sambamba na hayo, wizara pia imewapangia wanafunzi wote waliofaulu kutoka skuli za Mikunguni Ufundi na Kengeja Ufundi kujiunga na taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia kwa kuendelea na masomo yao kwa ngazi ya diploma. Na kuanzia sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzia mwaka huu 2023 imeamua kufuta ada kwa wanafunzi hao, na gharama hii ya ada kwa wanafunzi wote ambao ni wa michipuo katika skuli ya Kengeja na michipuo katika skuli ya Mikunguni watakuwa kwa ngazi hii ya diploma wanalipiwa na serikali. Lengo ni kuhakikisha tunaendelea kupata wasomi wengi wa science katika visiwa vyetu. Kulikuwa na changamoto kwa muda mrefu, wanafunzi hawa wa Mikunguni na Kengeja wanaanza kidato cha kwanza wakiwa wamesomea masomo ya ufundi, lakini wanapofika kidato cha nne, wanapofaulu kuingia kidato cha form 5, wanaamua kwenda form 5 za kawaida na kuacha ile michipuo yao ya ufundi, jambo ambalo limekuwa likipoteza yale malengo ya serikali kuanzishwa kwa michipuo hii. Na changamoto moja kubwa ambayo kama wizara kupitia wataalamu wetu walishauri ni kuwepo kwa ada pindi wanapokwenda diploma yao katika chuo cha Karume. Kwa hiyo serikali imeona ni busara Katika kujali maslahi mapana ya taaluma hizi za science, lakini wananchi wa Zanzibar, kilio hichi imekisikia na imeamua sasa kwa wanafunzi wa Kengeja na Mikunguni wanaojiunga na chuo cha Karume, na kwa mwaka huu wote wamepangiwa huko Karume kama pathway yao ya kuendelea na utaalamu wao waliousoma tangu walipoanza kidato cha kwanza, na gharama zote, narudia, zitalipwa na serikali. Huduma wanazotakikana kuchangia ni za kawaida kama wenzi wao wa form 4, wa form 5 walio katika shule za serikali za kawaida wanazochangia, lakini ada ya masomo, huduma ya dahalia ya makazi, serikali itabeba gharama hizo kwa ajili ya kuwapa fursa wataalamu wetu hawa wa science waweze kuendelea vyema na masomo yao. Jumla ya wanafunzi 106 wanategemewa kupatiwa ufadhili huu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao kwa mwaka huu ndio waliofaulu katika shule hizi zetu mbili, na wanafunzi hao pia na wao wanatakikana waripoti chuo cha taasisi ya Karume ifikapo tarehe 10 mwezi wa 7 kama wenzao wengine ambao wamefungiwa wametakikana kuripoti. Kwa upande wa Unguja, vituo vitakavyopokea wanafunzi watakaojiunga na masomo ya sekondari ya juu ni vituo vifuatavyo. Cha kwanza ni Hasnu Makame Sekondari, cha pili Mkwajuni Sekondari, tatu Mahonda Sekondari, nne Lumumba, tano Hamamni, sita Dr. Salmina Amur Juma, saba Dr. John Pombe Magufuli, nane Haile Selassie, tisa Zanzibar Commercial, 10 Mpendae, 11 Kiembe Samaki A, 12 Kwarara Sekondari, 13 Abedi Amani Karume, 14 Dr. Ali Mohamed Shein, 15 Kiponda, 16 Ali Hassan Mwinyi, 17 Faraja, 18 Aboud Jumbe Mwinyi, 19 Mwanakwerekwe C, 20 Jang'ombe Sekondari, 21 Bembela Girls, 22 Nyuki GWTZ. Na kwa upande wa Pemba, skuli ambazo zitapokea wanafunzi ni Chasasa Sekondari, 2 Chuo cha Kiislamu, 3 Dr. Amani Abedi Karume, 4 Dr. Salim Ahmed Salim, 5 Fidel Castro, 6 Idris Abdul Wakil, 7 Madungu Sekondari, 8 Mchanga Mdogo, 9 Mohamed Juma Pindua, 10 Shamiani, 11 Utaani na 12 Uweleni. Ndugu wananchi, majina ya wanafunzi waliopangiwa kujiunga na kidato cha tano mwaka 2023-2024 yanapatikana kuanzia muda huu katika tovuti za taasisi za Wizara ya Elimu zifuatazo. Kwanza, wizara website au tovuti ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Mbili, katika tovuti ya Bodi ya Elimu ya Juu Zanzibar. Tatu, tovuti ya Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia, na nne, Baraza la Mitihani Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hongera